Sheri, ujue depuis nimekuwa maisha yangu imekuwa bie sana.
Kweli?
Eh, yani mwinchi ya Tanzania mimi najiona PDG mkubwa sana.
Mimi mwenyewe na enjoy kuwa na wewe.
Ah, huko na enjoy. Eh, lazima enjoy kwa PDG mkubwa kama mimi.
Mm.
Hmm?
Ila mimi nataka siku moja unipeleke kwenu.
Nataka nikupeleke kwetu Kongo. Ah, ukawajue ndugu zangu.
Mm. Eh.
Ah, wewe usijali, mimi nitakupeleka. Niko na ndugu wengi. Wako kila sehemu ya Kongo, wengine wako Kinshasa, wengine wako Lubumbashi, wengine wako Bukavu. Kote huko utanani.
Ndafurahi sana siku ukinipeleka jamani.
Eh, yaani sherehe mimi huko unanipa raha sana. Niteseka hapo kwa silibate. Jambo yenye iko imefanya mimi niwaite mkuye hapa. Leo niko na mashandizia ya pesa mingi sana. Mnanielewa vizuri? Niko na mashandizia ya pesa nyingi, makuta mingi. Hmm? Hii meshandizia yatakiwa muipeleke, muifikishe kwa wenyewe. Na mkishafanikisha kuifikisha kwa wenyewe vizuri, mkafanya travail yangu vizuri, mimi nitawalipa makuta double double. Mko mnanielewa vizuri? Nitawalipa makuta mara mbili ya ambayo itakiwa ni wapi. Mmeelewa vizuri? Eh, msifanye mchezo. Mimi sinaga mchezo kwa makuta yangu. Kwa travail yangu mimi sinaga mchezo. Mama mchezo mimi sinaga. Tuko tunaelewana vizuri? Eh. Haya. Mzigo wenyewe ndio huu. Peleke kwa wenyewe kabla jua haijazama. Umeelewa vizuri? Eh, hii hapa.
Sasa bosi, si mzigo tumeuona na tunakuahidi mzigo utafika salama na kwa wakati sahihi. Kuhusu pesa tutamalizana tukirudi.
Sasa kijana yangu niko na kazi moja.
Kaka. Samahani bwana, nifikie geto mara moja hapo. Nibadilishe nini mazingira nini? Alafu napitia maskani pale.
Ushaanza mambo yako. Fanya chapu basi, usikae sana masi, unajua mzigo wenyewe itakiwa ufike kwa wakati huu. Kwa chapu mimi utanipitia pale maskani.
Poa, nafanya hapo kaka.
We sister. Sister. Hem, njoo tuone mara moja. Oa sister, sikia, mimi hapa njaa inaniuma. Naingia hivi mara moja hivi, kwa nikirudi nikute msosi tayari. Mazingira si kila kitu fresh. Basi haina noma.
Haya, baadaye.
Kwa tajiri, mzigo tayari. Yaani yule mchumba tu. Na dakika mbili nimsebenza imeisha. Kwa mali iko mikono salama.
Tavae ndogo sana.
Kazi ndogo sana bosi.
Mimi nakuaminia sana. Hii kazi ndogo sana.
Inafanya chap chap hapo mimi nitoe mavumba nipite.
Ya ngoja ni Nyapade mashindize. Mzigo haipo.
Kivipi?
Mzigo uko wapi sasa? Mzigo uko wapi?
Oh, kivipi sasa mna mzigo bosi?
Wezi kwambia ulete uweze mashindize iko wapi sasa huko?
Wewe umetuma mali, mali ndio hii yenyewe hii hapa.
Mali ya pesa mingi hamna. Unaleta begi tupu. Eh? Nini uko na mchezo na mtu ya Kongo? Uko na mchezo namna gani?
Oya bosi sikia.
Eh?
Mimi mzigo nimechukua kwa yule mshikaji sasa sijacheki ndani. Kwa hiyo mimi sijui kama kwa mzigo.
Wewe unaleta begi yenyewe, alafu unabezea makuta.
Oya msinichanganye. Oya yaani oya ndawaharibu wote mimi.
Wewe uko unatishia mimi. Uko unatishia mimi.
Oya. Oya sasa sikia. Mtoe changu nipite. Oya shika mali yako. Oya shika mali yako.
Sasa mali nini? Begi ni mali.
Oya mimi sielewi.
Begi iko mali, haiko na kitu.
Oya nitoe changu mimi nipite hivi.
Sasa sikiliza. Sikiliza, muda bado ipo. Fuata yule kijana akupatie mashedize.
Nitoe mali mzigo kwanza mali dosho.
Wewe sikiliza, ukileta hiyo mashedize kwa yule kijana, mimi nakupa mali yako, hiyo pesa mimi nakupea. Nakupa dubre. Nakupa pesa yako mara mbili.
Oya sitaki kona kona.
Hamna, mimi sinaga ma problem kwa makuta. Mimi nakupa makuta yako. Jumefanya travail kubwa. Eh?
Hiyo imeisha hiyo.
Eh.
Pigia mstari afu weka nukta.
Mwa yule kijana kabla mambo haija muda haijaenda.
Jamaa yule Mainda.
Oa. Eh.
Tulikuwa kwa mama Kijacho pale sasa.
Alafu simzungumzia Mainda, unajua ududu mkali ududu. Ududu unamjua wewe ududu?
Ah, subiri kwanza, sio kwa ubaya.
Ah.
Sio kwa ubaya.
Niambie tu.
Anakata kiuno.
Yule. Ah, acha uongo. Sasa sija kasikia watu na wewe. Alafu wewe muongo.
Wewe, kiuno. Hiki. Mlenda.
Asa ana kiuno yule na wewe.
Yaani hapa tu. Hapa tu.
Ana kiuno yule.
Hapa.
Wewe acha tu yani.
Kwa vipi hapo?
Fresh brother.
Safi brother.
Barida.
47.
Kwa sasa tulia. Mbwembwe nyingi. Mbwembwe nyingi.
Mbwembwe nyingi.
Na kazi hapo.
Kazi gani kweli brother, hapa sina hela leo. 12 namba alafu mfukoni sina 12.
Hiyo hakika hiyo.
Oa na kazi hapo.
Hakika brother. Hakika brother.
Patie hiyo kazi brother.
Oa anambia Sharks.
Shaki tunamjua. Sio huyu mrefu huyu jamaa.
Imeisha hiyo. Sasa Sharks ana mzigo wangu.
Mzigo gani huo brother?
Hapaswi kujua. Hapaswi kujua. Sasa sikia.
Eh.
Unitafutie Sharks. Mtafutie nani?
Shaki.
Mtafutie nani?
Shaki brother.
Haina noma hiyo.
Kabla hajua kuzama.
Barida.
Saa ngapi? Kuna mawingu leo. Eh.
Oh, barida. Saa 7 hii, barida hii.
Oya mwana. Tumtafute pasta. Si anapenda kukaa kwenye chocho fulani kule.
Po.
Tunamkuta kule kule.
Chapu, chapu.
Tupita hivi.
Kaka vipi?
Oh, vipi mwanangu?
Sana kwaje?
Poa.
Fresh.
Shemu habari?
Salama.
Niambie tuone.
Poa, nilikuwa naomba nizungumze naye kidogo.
Sasa hivi?
Samani lakini.
Ah.
Shemu samani.
Sawa.
Sasa mama mtu, ningependa kuomba basi niongee na jamaa wangu mara moja hivi hapa.
Mhm. Sawa.
Si unajua kaniomba kwamba niongee, ananihitaji. Basi haina shida.
Sawa sawa.
Nakuja sawa?
Nakusubiri hapa.
Haya poa. Kaka vipi unawaza nini?
Bwana we acha tu. Bwana Kungu.
Ehe.
Bwana mimi nimekuita hapa.
Sawa.
Kuna mwanangu mimi issue moja hivi imenitokea mimi hapa siko sawa kabisa yani.
Shughuli gani tena?
Huwezi amini mwanangu nimepoteza mzigo.
Mzigo gani? Nyosha maelezo.
Mzigo mwanangu nimepewa na tajiri Mkongo mwanangu, na mzigo nitakuwa niupeleke sehemu mwanangu, afu nimeporwa na wauni.
Umeshaanza kuharibu sasa.
Yaani mimi nakwambia mwanangu hapa.
Na ukumbuke mimi mwanzoni venye tunakutana wewe nilikwambiaje?
Sawa uliniambia, lakini Kungu wewe mwenyewe unaelewa maisha hapa kijijini.
Sawa mzee.
Maisha magumu babu.
Sikia nataka nikupange. Kuna kazi nyingi za kufanya, umeshanielewa? Nilikwambia mwanangu achana kazi za namna hiyo. Kwa katika hili mimi bwana siwezi kuwa msaada tena kwa wewe. Elewa hivyo kaka.
Usifanye hivyo Kungu.
Elewa hivyo.
Kungu. Oa jamaa wangu, wewe ndio jamaa wangu mwanangu, afu tena unaniachaniza hivyo.
Mbona napigiwa simu mingi merchandise haijafika kwa wenyewe?
Ni kweli tajiri mzigo haujafika, lakini kutokana na matatizo ya njiani.
Matatizo gani?
Tajiri, kwanza nisamee sana.
Wakati natembea barabarani ule mzigo nilikuwa nimeushika mkononi tajiri, lakini wametokea watu wasiojulikana wamenipola.
Kwa wamekupora mzigo mkubwa, pesa mingi wamekupora.
Ndiyo tajiri.
Eh?
Ndiyo.
Kwa nataka mimi nipate hasara.
Sina maana hiyo tajiri. Mimi nimekuletea taarifa tu kutokana na
Sasa hiyo information unaletea mimi itanisaidia nini? Itanisaidia nini information? Eh? Sasa nakupea saa 2. Umenielewa? Nakupea saa 2 meshandize ifike hapa.
lakini
La sivyo nitakuua.
tajiri usiseme hivyo tajiri. Mimi ni kijana wako.
Unataka niseme nini?
Mimi ni kijana wako, tumefanya kazi muda mrefu tajiri.
Sasa kama kijana wangu unaletea hasara?
Hapana bosi.
Eh?
Lakini mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja bosi.
Nakupea saa 2. Eh, kitu gani?
Nilikuwa naomba basi ujaribu hata kunipa watu wa kufuatilia baadhi ya labda watu wanaweza wakawa labda wanajulikana hapa kijijini wakamatwe.
Ah, sina mtu yeyote, sina mtu yeyote. Wewe nenda, nakupea saa 2 urudi hapa ukuye na mzigo. La sivyo nitakuua.
Ah, tajiri usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Sasa nataka niseme nini? Nimeshandizea pesa mingi sioni.
Usiseme hivyo bosi. Mimi ni
Nenda bwana, nenda, unapoteza muda, unapoteza muda wangu.
lakini mimi ni kijana wako bosi.
Nenda bwana, kupea saa 2.
Kijana wako mimi.
Egemea ukuta safi. Utakuja utaegemea nguzo hiyo ya upande wako kulia. Egemea hapo na mkono wazi. Piga mkono kwenye nguzo hapo. Yaani kama nini, yaani yes. Yes. Safi. Piga kichwa. Kichwa kwa kichwa. Kichwa nywele, yes. Shika tama. Ujue anashika tama na kata sana.
Kaka. Kaka. Kaka.
Sister vipi?
Safi vipi? Mbona kama una mawazo?
Hebu kaa kwanza hapa.
Sikuelewi.
Sister, usinione nimechanganyikiwa hivi kakako nimepagawa. Nimepoteza mzigo wa bosi.
Mzigo?
Ndio bosi Mkongo. Sister, nakwambia bosi Mkongo ataniua.
Subiri basi. Ngoja niende huko ndani nakuja.
Sister, sasa wapi tena? Sister.
Kaka, hebu angalia huu.
Sister, mbona kibegi tena vipi?
Wewe fungua uangalie.
We dada, huu mzigo umepata wapi?
Mimi ulivyokuwa umeweka begi hapo ndani, umeenda uani. Mimi nilijua umetuletea mchele nipike, ndio maana muda ule ulivyoniambia Kuna chakula cha kupika, nikaitika nikasema ndio.
Sister, ni katika kitu umefanya cha maana ni kunitunzia huu mzigo.
Kwa hiyo
Bosi angeenda kuniua kabisa, ningepoteza kaka yako leo. Sema nakushukuru sana. Sasa ngoja mimi nimuachie huyu jamaa mzigo, afu mimi na wewe tuje tuzungumze vizuri.
Haya sawa. Baadaye.
Haya da. Bosi, mimi nimekuletea mzigo wako. Kazi ya kusafirisha mzigo wako imenishinda. Tafuta watu wengine wakusafirishie mzigo wako.
Kijana. Kwa nini ukatae kazi yangu? Mbona mimi niko nakuamini sana wewe? Kwa nini unakataa kazi yangu?
Ah. Bosi, michezo hiyo. Afu uliko lala wewe ndo nilikoamka mimi. Mi kazi yako sitaki tena. Unachofanya mimi nimesha kushtukia. Umenipa mzigo afu time ya mwisho unakuja unanitumia majambazi inaonekana mimi nimepoteza mzigo wako. Sasa sikia, mimi mzigo wako sitaki, na kuanzia leo mimi na kazi hapana, sifanyi kazi tena na wewe. Achana na mimi.